Bwana, ukiambiwa mapenzi hayafichiki basi kuna kuamini ndani yake, na hii basi imejidhihirisha na kuonekana baada ya wapenzi wawili ambao kwa muda mrefu kabisa ambao walijificha, lakini this time around imekuwa tofauti kabisa na kuonekana public. Lakini wapenzi hawa bwana wamepitana miaka mingi sana kiumri, kila mmoja wanajua bwana. Hapa sio mwingine tena ni Miriam Odemba pamoja na Ibraah. Miriam Odemba na Ibraah bwana imekuwa sio siri tena baada ya Miriam Odemba kwenye Instagram page yake kuposti maneno ambayo watu wengi walitafsiri kwa njia ambayo ni ya kimapenzi zaidi na ya kimahaba. Sasa aliposti maneno ambayo naweza kanukuu hapa, aliandika asali ya Odemba bracket rafiki. Rafiki ni mtu wa karibu kabisa, ni mtu pekee ambaye anaweza kukupa msaada unapokwama, ni mshauri wako unapohitaji ushauri unaojenga. Rafiki hatangulizi pesa mbele, panapohitajika atende jambo kwa ajili yako, anatanguliza upendo na huruma wake kwa ajili yako. Rafiki ni kushibana, kujitoa kwa moyo wote bila kujali ulimwengu utakutazamaje. Na pia rafiki ndio msiri wako. Je, yupi ndio rafiki yako wa kweli? Mtage hapa aje atazame video ya rafiki, linki ipo kwenye bio yangu. Then tunavyojua kwamba Miriam Odemba alitoa nyimbo ya Rafiki, lakini maneno hayo bwana aliyaposti huku maneno hayo yakiambatana na picha ya Ibraah kwenye page yake. Pia akaandika my love Ibraah, I love you, wewe ndio rafiki wangu wa kweli, love you baby, you are my best friend as well as my lover and I do not know which side of you I enjoy the most, na kupenda. Sasa bwana watu wakaja kuitana kabisa bwana, oya njoo uone, njoo uone huku na huku, huku na huku. End of the day bwana Ibraah akaamua kufuta ukimya na yeye akaamua kwenda kuchora tattoo la jina la Miriam Odemba kwenye mkono wake wa kushoto kabisa karibu na kiganja cha mkono, aliandika pale Odemba, then akaweka kikopa, means kwamba kamchora Miriam Odemba. Na pia bwana Ibraah amekuwa kama baba yake ambaye pia ni bosi wake Harmonize, baada ya kuandikaga jina la Kajala, herufi ya Kajala kwenye shingo yake, na baadaye kuja kwa channel kuja kufuta. So haya ni mapenzi ama kupotezana muda, ama kweli kama kuna upenzi hapa kweli jamani? Miaka yote Miriam Odemba na Ibraah, is this true au sio? Kama unavyojua pia Miriam Odemba ameolewa na mzungu. Sasa what next? Endelea kufuatia Bongo Trend TV, utakuwa wa kwanza kupata updates zote, bila kusahau kuminya kikengele ambacho kipo pembeni hapo. This is what we do.